Nilizaliwa Nyeri na nilikuwa ni mtoto wa sita kwa mama yangu. Kwa hivyo nililelewa na wazazi wangu tukiwa pamoja na wale walio wanatangulia mbeleni. Tulilelewa kienyeji tu kama national ya Kenya yetu ama ya Kikuyu ama ya vile watu wana nyumba ama nini hii ukoo. Wazazi wangu hawakupendelea sana watoto wao kusoma, sana wasichana. Nilisoma nikiwa mkubwa. Nilikuwa na mafikira ya kwamba sitataka mtu aniandikie barua. Shule yangu nilisoma kwa shida kwa maana wazazi hawakupenda. Tulikuwa tukiingia klasi saa 8. Asubuhi ninaenda kwa wenye mashamba, wananipimia, ninalima, ninapata pesa ya kwenda kulipa shule yangu. Sasa wakati nilikosa pesa ya kulipa ya shule, kwa sababu shule ni siku mzima. Sasa mimi niliacha tu kazi ya kinyumbani, kulima, kufanya, nilirudi tu kwetu na nikaenda kusaidia wazazi wangu, tukakaa na wao mpaka saa ile nilirudi nikaolewa, nikawa na mtoto mmoja na nikakaa na tukakaa. Sasa ikarudi tena niondoke kwetu niende kwa bwana. Nililelewa hali namna hiyo. Nyumba ilikuwa ya manyasi, grass, hatukukuwa na mabati, na chini ilikuwa ni udongo. Kwa hivyo sikulelewa pahali pana ustaarabu ama pana, hatukukuwa na mali nyingi, lakini nikashamba tu ya kulima na kupata chakula ya kukula. Nilifanya wakati nilipata hiyo pahali ya kukaa na bwana yangu, sasa nikaacha kuuzauza hii loko, kama ni sukuma, kama ni nyanya, na nikaendelea hivyo mpaka nikazoea. Maana yake hiyo shida ilinisukuma nitamani kujitafutia mimi mwenyewe, hata ingawa masomo ilifika pahali, lakini Mungu nikamuomba isifike hiyo ndio mwisho wangu. Jambo ambalo ninaweza kusema lilinisaidia ni kuwa na maono ya vile nataka kufanya. Ilinifanya ni maono, niliona ya kwamba kama mimi sitafanya kazi peke yangu, hata ama kama sitakuwa na bidii, ama kama sitakuwa na hekima ya yale mambo nataka kufanya, nitakuwa sina faida, I mean, sina kitu nitafanya. Lakini nilikuwa na hiyo maono na nilikuwa na hope ama matarajio kama Mungu ananisaidia yale namuomba na niwezeshe kuyafanya, haitakuwa ya bure, maana yake nitapata faida katika kazi yangu. Shida ya biashara ni kwamba sina capital, sina pesa ya kujidumu katika kazi hiyo. Kuna wakati nilikuwa nauza hii kuni wood, na wakati ule nilikuwa nauza, naona kuna faida kidogo, lakini ikaja ikaibiwa yote. Sasa shida ni kwamba pesa ya kufanya kazi ndio sina. Na hiyo biashara tena inaenda pole pole. Sasa haiwezi kudumisha mahitaji yangu. Ninaye mjukuu mmoja ambaye anasoma. Sasa alifanya mtihani wa university, lakini hiyo mtoto ni mimi nililea. Hapo ndio nilikuwa nafinyikia sana. Nikapeleka nursery, Nikapeleka shule, lakini kwa sababu alikuwa akisoma sana na anapita kila wakati na ni mtu ambaye iko na hekima, nikaona sitamnyima hiyo. Sasa mimi nikajinyima, kama nilikuwa kazi naandikwa kazi, hiyo pesa naenda kulipia huyu mtoto. Kwa hivyo hata kama ninaona siku hizi sina kitu, ninaona ninaye. Maana yake sasa yeye nimemlea, amekuwa, anaweza sasa akipata kazi anaweza kujisimamisha, na hata saa ingine anisaidie, lakini hata kama hatasaidia, I thank God kwa sababu yeye atajidumu na atajijua pali nilimtoa. Helpage ni daraja ya sisi kuvuka na kwenda ng'ambo ingine, hata kama miili yetu iko mbali tu. Jambo ningiuliza wale wako huko watu hawajajiunga na Helpage wajiunge, na wale wanajiunga, hata kama tuko mbali, tuwe na sauti moja na fikira moja na upendo, tuwe tukiwasiliana yale tunasema hapa nanyi mnasema huko kwenu, tunayabadilishana na tunasaidiana, na itasaidia. Maana yake tutaona kumbe sisi sio sisi tuko na shida ama tuko na mambo ya namna hii, kwa maana sisi wazee ni kama msingi wa kila nchi, ni kama nguzo ya kila nchi. Kwa hivyo kama vile sisi tuko hapa tuna wakongwe, wengine hawawezi kusema, lakini hata huku kwenu tunajua, najua ya kwamba muko na wao, na tukipenda tuwe tukiwasiliana, tukifanya kazi, mkitujulisha yenu na sisi tukiwajulisha yetu.